Ambayo itakusindikiza ndani ya kaburi, si mimi wala mtoto wako wala si pesa yako itakusindikiza na dunia, lakini yanakubakia ni matendo ambayo uliyofanya wewe, mazuri au mabaya, ndio utalizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mabaya yapata fimbo ya kisawasawa, ni fimbo ya kisawasawa. Nabii Muhammad anasema kwamba tuongopeni moto wa Jahannam wala bishihi tamr. Ongopa moto wa Jahannam hata kwa kipande la tende, ile Musa atende. Tuongopeni moto wa Jahannam, ni moto ambao hauna mfano wake, ni moto ambao hauna mfano wake. Balevi tunaenda kunywa pombe shora ya mtama na nkanzu iko mubaya, na wengine wakifika mbaya anakondia nkanzu anabia mtama ika mfuko, kwa sababu inaingia wapi? Inaingia mbaya. Nataka kufungula siku moja. Wewe unaogopa watu, simuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atafanya. Umeogope Allah ambaye akakuumba na kuona, ukibeba mtama weka mposhi, anakuona mbele mtama weka mposhi, mimi sitakuona wala yeye asitakuona. Pombe. Nabii Muhammad asema kwamba analaaniwa mwenye kufanya pombe, analaaniwa na mwenye kushisha analaaniwa, na mwenye kumshotea mtu kwamba anaonyesha pombe pale tayari analaaniwa, na mwenye kunywa analaaniwa. Wote wanapata adhabu ya aina moja. Na wewe unamsaidia kuni unalaaniwa. Sasa huyo wote atapita mle njia ya kusaidia ile pombe tengenezwa, analaaniwa na aina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bati zaka watu wa pombe, na kala hii pombe mtamu, sukari, si kitu gani? Sukari hata kitu. Hii inakusaidia nini? Hapa ni kwamba inaenda kukua tu mwenyewe. Leo angalau balivuta pombe kichwa kile sawa. Mtu kichwa kile sawa. Mtu kulezone kwake kitaki sawa. Watu wa pombe na bangi, mkuta wakati kichwa unaona siku ya sawa kichwa. Na waambieni haki. Mbachunguze watu wenye kufuta bange, pombe. Utaona huyu kichwa kina sawa. Afanya mambo ya maajabu maajabu ambayo haina kichwa wala maana. Tarku swala. Dhambi nyingine ambayo kufuata tena kubwa zaidi ni kuacha swala. Leo tushaona mashampion kukimbia misikiti. Mashampion. Hapa nafika Ijumaa, hii safa itayala. Lakini shiko ni siku moja, misho tunatoka wapi? Mgolfu mbele wapi? Nadhani shiko tu kwa humu mkasa. Lakini safa baada ya asiri hapa tukisha tu sana, safa itajaa, itakuwa kipande ya safa. Na hii tushakuisema sana, hata watu wasemeje, mashehe wasemeje, hakuna kubadilika. Sawa. Na kufelicite, tulia vile vile nyumbani kwako swali, hata uswali nyumbani kwako shisali. Bakia vile vile. Lakini unajua kwamba kuna siku ikisha Mwenyezi Mungu akishakubamba mshingo hivi, hata ulombe mara ngapi utakufa tu. Wale malaika abamkorompa yake sasa mkorompa kwa shukate roho. Wapi utakufa na utaenda kulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mtume Muhammad anasema kwamba utofauti wa sisi na makafiri ni swala unaiona hii.
Swala.
Ukiacha swala wewe hauna Muislamu. Mtu Muislamu wa jina Muhammad sio Mustafa sio nani, lakini wewe Muislamu practical. Lakini Waislamu wa teori wa mingi sana. Kisha practical. Ndio maana leo tuna Waislamu wa teori na yala mingi, ba practical bana hapo ndio leo Uislamu unapigwa sehemu yote. Kwa sababu ya practical. Mtume anasema kwamba mimi natamani kuwachomea, kuamrisha watoto wakusanye bakuli wa vitu gani, waende wakachome manyumba ya wale ambao huswalia ndani ya manyumbani kwao. Lakini nahofia kitu kimoja, kwa sababu kuna watoto na wanawake. Kwa sababu swala bora ya mwanamke ni nyumbani. Swala bora ya mwanamke nyumbani, si kumoske. Ni kazi yako nyumbani, swala kule kule kwako. Sio kujitaabisha asubuhi na wao swala alfajiri, haina maana. Kwenda kuswali nyumbani kwako. Lakini swala bora ya mwanaume ni wapi? Ndani ya kumoske. Kwa nyumbani kwako hakuna swala bora, labda upate mmoja wala ukose kabisa bila kupata thawabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala yako ni swala. Hii swala yetu ambayo kibao mawazo na swali mawazo kunyuma kwa television, mwenye kumatch, mwenye mafeti, sijui mwingine alipoteza vitu gani. Mnashuhudia mwingine anajua niko mrukuni kumsijida, maiko mkiama. Yeye anajilisa. Pa mtu ajua sasa ni raka mbili tatu, hajue kwa wapi. Kwa sababu mabao, mawazo kibao. Lakini kama uko ndani ya mosque, wewe swala yako imamu ataivaa. Ndio kwa sababu lazima mwenye kutuswalisha au imamu ambaye anashakujua imamu wake. Ili kwa sababu yeye anabeba mzigo wa Uislamu wote. Japokuwa wewe katika wapi sawa wewe uende, lakini imamu atakomplete swala yako. Lakini nyumbani kwako zero. Tunakimbia msikiti. Ramadhani tunaifanyaka ibada kwa Muislamu kanzu kila siku, tasbihi kubwa sana. Zikri mwasikia na swali sana kwa jour. Ni sawa ni Ramadhani. Baada ya Ramadhani kila mtu ashopita mbio kwake. Sio ni mafrika tunaifanyaka. Leo tawapa kitu kimoja,